Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, leo hii nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na msiba, update ambazo zimesambaa zaidi za msiba wa Godzilla, lakini hapa tunazungumzia kitu ambacho Godzilla amekiacha kabla hajafariki. Sasa inasemekana kwamba Godzilla kabla hajafariki, ambapo kifo chake kimesababishwa na vitu vitatu, ambapo ni pressure, sukari na maumivu ya tumbo, ambapo hivyo ndio vitu ambavyo vimepelekea kutokwa na uhai kwa msanii huyo wa Bongo Flava, msanii wa hip hop kutoka Tanzania, Godzilla. Sasa ukiachana na hayo ni kwamba msanii huyo kabla hajapatwa na umauti ni kwamba alikuwa akifanyia kazi album. Sasa producer wa marehemu Godzilla ambaye anafahamika kwa jina la KB amezungumza na moja kati ya kituo cha habari nchini Tanzania akiwa msibani nyumbani kwa marehemu maeneo ya Salasala, na akaeleza jinsi ambavyo alikuwa akifanya kazi na marehemu huyo. Producer KB amesema kwamba album ya Godzilla imebakia kidogo tu iweze kukamilika, hivyo kifo chake kimemwachia kumbukumbu kubwa. So kwa hiyo kabla Godzilla hajafariki alikuwa akiandaa album. Kwa hiyo na albamu hiyo mpaka imebakia sehemu ndogo tu kwa ili itoke, lakini at least kwa hiyo kama hivyo jinsi KB producer wa Godzilla alivyosema ni kwamba Godzilla amemwachia kumbukumbu kubwa sana. So hopefully ni kwamba tunatamani tu tuisikie album ya Godzilla japokuwa ameshafariki, lakini kama ilikuwa inakaribia kabisa kuisha, basi labda itakuwa tu ni mambo madogo madogo labda ya mixing na vitu vingine kama hivyo. Basi inshallah Mungu akijalia tutaisikia hiyo album ya Godzilla ikiwa kama kumbukumbu yake kwa mashabiki wa Bongo Flava na mashabiki wote wa Godzilla na hip hop na muziki mzuri kutoka East Africa kwa ujumla. So that's it. Album ya Godzilla hopefully ni kwamba baada ya mazishi na ndugu akikaa na producer nadhani itatoka. So that's it. Basi na pia kama una maoni yoyote yale kuhusiana na msiba wa Godzilla unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment, na pia kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update nyingine kibao exclusive kutoka pande za East Africa, Africa na duniani kwa ujumla. That's it. This is Trend, this is East Drama. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.